Kutoka Dar es Salaam mpaka hapa jijini Mwanza, siku ya kwanza ya mazoezi Young Africans kuelekea mchezo wetu dhidi ya Pamba Jiji hapa katika uwanja wa CCM Kirumba. Anazungumza na meneja habari na mawasiliano Ali Shaban Kamwe kuhusu maandalizi na kile ambacho kinaendelea hapa kwenye mazoezi ya siku ya kwanza. Meneja habari na mawasiliano Ali Shaban Kamwe, kuna uhondo unaofuatilia, unafurahi kweli kweli.
Yes, nafurahi kuiona timu yetu ikiwa na maandalizi mazuri kuelekea mchezo mzuri dhidi ya Pamba Jiji. Nafurahi kuona kikosi chote ambacho kimesafiri kiko hapa kikiwa fit. So far hakuna majeraha yoyote ambayo tumetengeneza kwenye safari hii ambayo tumekuja. Kwa hiyo ni jambo zuri kama kiongozi, na naamini ndiyo dua ambayo wanachama na mashabiki wa klabu yetu wako nayo. Timu iwe salama, iwe katika hali nzuri, furaha itawale kwenye kempu yetu na matokeo yatakuja inshallah baada ya kupambana.
Umezungumza na technical bench, umezungumza na wachezaji, coach Miloud Hamdi anasema nini kwenye kampeni hii ya kuhakikisha alama nyingine tatu zinapatikana hapa kanda ya Ziwa hapa Mwanza?
Kitu ambacho players na technical staff wanakisema ni to focus na kila mchezo unaokuja mbele. Tunafahamu story kubwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, redio mbalimbali, vijiwe mbalimbali vya football vinazungumza kuhusu nani atakuwa bingwa wa ligi msimu huu. Vinazungumzwa ni kuhusu Machi 8 Kariakoo Derby. Lakini sisi kwa upande wa Young Africans focus yetu ni kuhesabu pointi 3 kwenye kila mchezo. Hatutaki kujistress kujua nini kitatokea mwisho wa msimu, hatutaki kujistress kujua nini kitatokea Machi 8 ili hali tuna mechi tarehe 28. Hizi point 3 za Pamba ni muhimu zaidi kuziwaza na kuzicollect kwa sababu mwisho wa siku bingwa hatapatikana kwa kumfunga mtani wake. Bingwa anapatikana kwa kuwa na pointi nyingi kuliko wengine. Na pointi nyingi unazipata kwa kushinda michezo mingi zaidi. Kwa hiyo tumezima kabisa stori zote za ubingwa, stori zote za dabi. Focus ipo Februari 28, tucheze na Pamba, tupate matokeo mazuri, tuongeze point, alafu tufuatie mchezo mwingine. Kwa hiyo sasa hivi ni mmoja baada ya mwingine. Tunaangusha moja baada ya mwingine.
Ali, tunakwenda kucheza na mpinzani ambaye raundi hii ya pili ya ligi amebadilika, amekuwa akipata pia matokeo mazuri, amepata pia alama hapa katika uwanja huu. Sisi Young Africans ambao tuna focus na kila mchezo wetu, tunakwenda kukutana na mchezo wa aina gani na namna ambavyo tunajiandaa?
Tunatarajia kupata mchezo mgumu wenye ushindani kwa sababu Pamba kwenye hii mzunguko wa pili ni timu iliyoimarika zaidi. Wana benchi la ufundi zuri, mzee wetu Minziro ana uzoefu mkubwa kwenye ligi, lakini pia wameongeza baadhi ya wachezaji wazuri. Maana ukiangalia trending ya matokeo, wamepata matokeo dhidi ya Azam FC, wamepata sare ugenini dhidi ya Singida Black Stars. Ni mechi ngumu hizo kwa Pamba ilivyokuwa mzunguko wa kwanza. Lakini ukiangalia mzunguko wa pili kwenye mechi ngumu wameweza kucollect point 4. Maana yake ni timu iliyoimarika vizuri zaidi. Kwa hiyo na sisi tunakwenda kwa tahadhari kubwa, tunakwenda kwa umakini mkubwa, na nyakati hizi ni nyakati ambazo hutakiwi kufocus sana na performance na magoli, na magoli. Una focus na result. Sio unaelewa vizuri. Unaweza kucheza vizuri sana ukakosa pointi 3. Hamna atakayekumbuka performance yako. Unaweza ukafunga magoli mengi na wewe ukafungwa mengi. Mechi ikaisha 4-4, 5-5, hamna atakayekumbuka magoli yako. Cha msingi ni pointi 3. Shinda goli moja, zuia, dakika 90 zimekwisha, unapata pointi 3, watu watakumbuka zile pointi 3 sababu zimekuongezea nafasi ya kurudi kileleni. Lakini pia tuna experience ya pressure namna hii. Wakati washindani wetu hawa kwenye nafasi ya kwanza walivyoangusha point kule Manyara dhidi ya Fountain Gate, sisi mechi iliyofuatia tuliangusha point dhidi ya JKT Tanzania. Kwa this time around wameangusha na point dhidi ya Azam. Na sisi tunatakiwa tubakie kwenye focus, tusiingize pressure yote kwetu sisi, tupate matokeo mazuri kwenye mchezo unaofuatia. Tukiweza kushinda mechi ya Pamba, maana yake tutakuwa tumetengeneza confidence nzuri na tutakwenda kwenye hiyo derby tukiwa na gap nzuri na tutakwenda tukiwa tunajiamini kupata matokeo mazuri. Lakini kama tutaangusha alama hapa, either tupate sare au tufungwe, itakuwa ni hali ya pressure kubwa kwa tukuelekea mechi ya derby. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, stories za Machi 8 achaneni nazo, tu focus na hii Februari 28 dhidi ya Pamba. Mechi ni ngumu, tuchukue pointi 3, alafu baada ya hapo ndo tuanze harakati za kuelekea huko. Tukizembea kidogo tu watukuta wenzetu ambao waliangusha point na sisi tena tutaangusha point. Wenzetu wameshatangaza hadharani kwamba wanacheza mechi za Yanga.
Hawajafanya kificho, wametangaza hadharani. Sisi kama Yanga focus yetu ni kucheza mechi zetu. Unapocheza mechi za mtu mwingine, maana yake unapoteza focus yako. Unadili na vitu vingi na unaacha kudili na kitu cha msingi ambacho ni timu yako. Kwa sisi tunafahamu, sisi kila mechi ya Yanga inakuwa ngumu kwa sababu watu wanaweka nguvu ili Yanga iweze kupoteza hiyo mechi. Kwa sisi tukiwa moja tukafocus jambo letu peke yetu, tutapata matokeo mazuri. Maana tuna focus na yetu na ya kwao, kwa sababu wana focus na ya kwetu na pia ya kwao yanaanza kuwa magumu. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga tuweke akili siku ya tarehe 28 tupambane tupate matokeo mazuri, turudi Dar es Salaam sasa kwenye dabi tukiwa na gap nzuri la pointi.
Nimesikia ukizungumza na miongoni mwa wanamichezo hapa ukiwaambia Ikangalombo ni bomu ambalo Yanga tunaliandaa, muda wake wa kulipuka upo. Niambie na mimi kuhusu Ikangalombo.
Hili ni bomu ambalo lilitegeshwa muda, ni timing bomb ambalo lenyewe Ikangalombo hili ni timing bomb.
Timing bomb. Umeweka sawa sana hiyo.
Na uwaambie watu vizuri na uwatolee mfano wa lile bomu la muda lile. Tulitega muda. Kwa hiyo kadri siku tunavyozidi kwenda mbele ndio muda wa kulipuka ili bomu linakaribia. Jonathan Ikangalombo inabakia kwenye technical staff maamuzi yao. Sisi tulimhifadhi kwa ajili ya kutengeneza fitness yake, na ripoti ya benchi la ufundi inatuonyesha kwamba tayari kijana ameanza kuwa vizuri, fitness yake na inashawishi. Kwa hiyo kwa kasi ya Ikangalombo na bomu tuliolitega, atakayepewa litamlipukia.
Okay.
Beki atakayepewa Ikangalombo amkabe itamlipukia. Kwa sababu Ikangalombo anacheza mipira yote. Through ball anakwenda kupiga juu, tena ya juu ndo mizuri.
Aerial balls hiyo.
Piga ya juu imkute mbele. Hiyo Ikangalombo anafanya sana hizo. Piga nyuma, ikiwa kwa nyuma, zile anaweka. Unakumbuka mechi Daktari Aucho aliiweka kwa nyuma kwa Joseph Guede. Sasa hivi zile Ikangalombo ndio master. Zitie kwa juu nyuma yao.
Hapo hiyo imetokea hiyo.
Yaani sasa hivi uwanjani wachezaji wetu wanaongea tu hivyo, iweke nyuma yao. Si tunajiandaa na jambo letu. Iweke nyuma yao.
Hali tukimalizia hapa.
Ikiwekwa hiyo, Jonathan Ikangalombo.
Ameweka
Lombo master anaitwa hiyo, timing bomb.
timing bomb. Umeweka vizuri hiyo TB timing boom. Ikilipuka.
Hey.
Bwana Ali, tumalizie hapa. Imeonekana kila mchezaji wa Yanga anautaka mchezo, anautaka mpira. Imedhihirishwa hivyo mchezo uliopita, Duke Abuya amepata nafasi, weka kamba pale. Clatous Chota Chama pata nafasi, weka kamba mbili pale. Pacome Zouzoua performance kubwa ya hali ya juu kweli kweli. Kila mchezaji Max Nzengeli, kila mchezaji anautaka sasa hivi.
Maxi bana, Maxi. Mechi iliyopita ameingia amefanya balaa kubwa sana Mashujaa. Yaani hii ndio furaha ambayo tuko nayo viongozi, na ninaamini mashabiki wetu wanajivunia sana hilo jambo. Unapokwenda kwenye mechi hizi 10 za mwisho kumaliza ligi, cha kwanza unachokihitaji ni utayari wa wachezaji wako kimwili, kiakili na kiufundi. Yaani kusiwe na majeraha yoyote kwenye kambi, kuwe na wachezaji ambao fitness yao iko juu, kwa sababu mechi zitakuwa za ushindani zaidi hizi mechi 10 za mwisho. Lakini pia wachezaji wako wote wawe tayari kiufundi, wakipewa nafasi waweze kuperform. Kwa hiyo ukiangalia timu yetu, ndani unakuwa mtiti, nje unakuwa mtiti. Yaani kama anaanza Clement Mzize, akija Jonathan Ikangalombo ni moto mwingine huo. Akianza labda Pacome Zouzoua, akija Maxi Mpia Nzengeli, bado ni tatizo lingine hilo. Akianza Stephane Aziz Ki, akija Chama, au akianza Chama akija Azizi, bado ni tatizo lingine. Maana yake tumecreate timu yenye ushindani. Sasa angalia Mudathiri haya hajaonekana, mtu kachukua chuma 5. Ameanza Duke, Oga, Abuya. Ameanza kwenye midfield. Sio, unaelewa vizuri ndugu yangu. Hiyo ndio quality ya timu ambayo tuko nayo. Tunaye Prince Dube ambaye anafunga kila siku, tunaye Kennedy Musonda ambaye akiingia tu mabeki wanadhani beki Dube anakuchosha, aya Musonda anakumaliza. Yaani hiyo ndio balaa ambayo tuko. Tuna timu nzuri na tunajivunia, na Mungu atusaidie atuepushe kabisa na majeraha. Hizi mechi za mwisho hizi tupambane tukiwa tuko fit. Kali kiti.
Umemwekea Shadrack Boka.
Vitu vimo mboka. Chukulie poa. I'm professor tu.
Ameweka profesa sasa. Mali hiyo inachukuliwa hiyo. Ameshangaa, ameita Ally Kamwe. Bwana tumalizie.
I'm good, yeah. Midfield, yeah.
Anacheka.
Uamini?
Wananchi wa hapa Mwanza, tumalizie pengine tukawapa ujumbe wao wa namna ambavyo wametupokea na namna ambavyo tupo serious kuhitaji alama tatu na namna ambavyo tunawahitaji wao.
Bana, kumekuwa na mjadala mkubwa hivi mtandaoni kati ya Kigoma na Mwanza, wapi wana Yanga wana vibe kweli kweli. Na ukiangalia Yanga ina vibe kila mkoa, Mbeya, Bukoba, wapi, lakini kuna kuzidiana. So far Kigoma kwangu mimi, kwa macho tu ya kawaida, kwa macho ya kawaida Kigoma wanakimbiza hiyo race. Na nimemuomba rais wa klabu ya Young Africans na kamati yake ya utendaji, mwisho wa msimu huu kwenye mkutano wetu wa mwaka ule AGM yetu, tutengeneze tuzo maalum ya mkoa wenye vibe, mkoa wenye vibe ambao mashabiki wake wao hata Yanga ifanye jamu saa 9 usiku watakuja kuliunga mkono. Kwa hiyo niwaambie wana Mwanza na mikoa ya jirani, Yanga iko hapa. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanye ni kuiombea dua timu yako. Cha pili ni kuja CCM Kirumba. Pamba watapata mapato, si jambo baya, lakini wewe utapata burudani. Na wewe utapata burudani. Kiingilio si shilingi ngapi ameweka Pamba hapa, lakini utakacholipa 5,000 10,000 utakayolipa hiyo unalipa burudani. Na mind you, itakuwa ndio siku ya mwisho kuamkia Ramadhani, mwezi wa Ramadhani. Maana yake unaweza siku hiyo ukalala usile daku kwa raha utakayoipata hapo. Kwa hiyo ukilipia tu kiingilio chako unakuja kupata daku. Unakuja kumuona profesa, unakuja kuliona timing bomb Jonathan Ikangalombo ili hapa ili. Kwanza limeanza kuvaa. TJ mgeuzie kidogo Ikangalombo hapa. Limeanza kuvaa, unaona mkooni kama yani kama solo, kama movie ya solo hiyo. Alipo tayari. Mungu atupe uhai.
Timing bomb.
Bwana asante bwana.
Bwana, shukrani sana. Meneja habari na mawasiliano Young Africans huyu Ali Shaban Kamwe akimaliza namna ambavyo kikosi chetu kinajiandaa na mchezo dhidi ya Pamba Jiji Football Club hapa katika uwanja wa CCM Kirumba. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Tonius Jaka. Endelea kufuatilia Yanga TV mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Only on Yanga TV.